Vita vya Ukraine. Leo tunakwenda kuangazia upande wa Ukraine pamoja na Urusi, vita ambavyo vimekuwa vikitikisa masikio ya watu, huku watu wakiendelea kufuatilia wajue habari na mambo yatakayojiri hapo baadaye. Ukraine, Urusi na Putin. Ni kwa nini Donbass inamhitaji Putin? Urusi ambayo bado haijauteka mji mkuu wa Ukraine, Kiev, sasa inaelekeza umakini wake kwa Donbass. Imefanya mashambulio makubwa dhidi ya jimbo hilo lililojitenga la Ukraine. Marekani tayari ina hofu kubwa juu ya mwelekeo huu mpya wa vikosi vya Urusi. Kulingana na Washington, hii inaweza kuashiria mwendelezo wa mzozo wa Ukraine. Lakini je, ni kwa nini Donbass inamhitaji Putin? Vikosi vya Urusi tayari vimekwisha sababisha janga la kibinadamu katika maeneo ya mashariki mwa Ukraine, vikiuangamiza mji wa Mariupol, lakini vimeshindwa kulishinda jeshi la Ukraine. Onyo la mashambulio mapya katika mashirika limetolewa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Aliahidi, tutapigana kwa ajili ya kila nchi ya ardhi yetu. Ukraine tayari imekwisha wapeleka wanajeshi wake wenye mafunzo bora zaidi katika eneo la mashariki baada ya miaka 4 ya mapigano na wapiganaji waliojitenga walioungwa mkono na Urusi. Wamepata majeruhi wengi, lakini wamebakia kuwa na tatizo kuu kwa uvamizi wa jeshi la uvamizi la Urusi. Donbass ya Ukraine ni nini? Wakati Rais Putin anapozungumzia kuhusu Donbass, anamaanisha jimbo la zamani la Ukraine la makaa ya mawe na chuma. Hata hivyo, anamaanisha majimbo mawili makubwa zaidi ya mashariki, yaani Luhansk na Donetsk, yanayotoka kuanzia kusini mwa Mariupol hadi kwenye mipaka wa kaskazini. Swala kuu ni kwamba Kremlin inafahamu kuwa ina sehemu ya wazungumzaji wa lugha ya Kirusi na inaangalia kuwa ni sehemu ya Urusi zaidi kuliko Ukraine, alisema Sam Carney Evans wa taasisi ya Royal United Service. Maeneo haya kwa kawaida watu wake huzungumza lugha ya Kirusi, lakini hawaingii tena katika mikono ya Urusi. Mariupol wakati mmoja ulikuwa ni mmoja ya miji inayounga mkono sana Urusi katika Ukraine, na ni vigumu kuelewa ni kwa jinsi gani inaweza kuwekwa katika hali kama hii na Urusi, alisema Conrad Muzika, mtaalamu wa masuala ya ulinzi na mkuu wa kampuni ya ushauri wa masuala ya ulinzi Lochan. Urusi ilisema juma lililopita kwamba imechukua udhibiti wa asilimia 93 ya majimbo ya Luhansk na asilimia 54 ya Donetsk. Vikosi vya Urusi vinajaribu kuzingira jeshi la Ukraine upande wa mashariki, waichukua udhibiti wa Kiev, mji wa pili kwa ukubwa wa Ukraine, na Izum, mji wa mkakati uliopo kwenye barabara iliyopo katika jimbo kwa miji iliyojitenga, miji ambayo kwa sasa inatafutwa na Urusi imenusurika kwa miaka kadhaa ya vita tangu mwaka 2014 na hakuna siku iliyopita bila kupigwa na mashambulio la mauaji. Raia sasa wanaondolewa kabla Urusi haijasonga mbele. Kiongozi wa kieneo Sergei Gaidai alisema kuwa watoto 20 wamekwisha ondolewa kutoka shule ya chekechea katika eneo la Lysychansk siku ya Alhamis, huku raia 200 wakiwa tayari wameondolewa kwa base katika Severodonetsk. Waliondoka kwenda magharibi mwa Ukraine mikono mitupu, Bwana Gaidai alisema, lakini walikuwa hai. Marina mwenye umri wa miaka 27 alitoroka nyumba na familia yake katika Lysychansk mapema wiki hii. Kulingana na yeye, mwanzoni mwa vita vikosi vya Urusi vilivamia viungani mwa mji hiyo, lakini hivi karibuni vilipiga makombora katikati mwa mji. Walishambulia hospitali na nyumba za watu. Hakuna umeme. Wazazi wangu bado wako kule. Vikosi vya Ukraine bado viko kule, aliiambia BBC. Hawataruhusu Warusi kuchukua mji. Lengo lililofuata la Urusi ni kuzingira mji wa kusini wa Sloviansk, mji wenye wakazi 125,000 ambao ulitekwa kukombolewa na vikosi vinavyoungwa mkono na Urusi katika mwaka 2014 na kukombolewa tena.
Ni kwa nini Putin anaitaka kuiteka Donbass? Kiongozi wa Urusi amekuwa akirudia mara kwa mara madai yasiyo na msingi kwamba mauaji halaiki yanafanyika mashariki mwa Ukraine. Wakati vita vilipoibuka, theluthi mbili ya majimbo ya mashariki ilikuwa mikononi mwa Ukraine. Yaliyosalia yaliongozwa na vikosi vya kieneo vilivyotaka kujitenga vinavyoungwa mkono na Urusi katikati ya vita ambavyo vilianza miaka 8 iliyopita. Iwapo Urusi inataka kunyanyua majimbo yote makubwa, hatua inayofuatia inaweza kuwa ni ya kujitenga kama ilivyokuwa kwa Crimea mwaka 2014. Kabla ya uvamizi wa Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa ameyatambua majimbo hayo mawili ya mashariki kama yalivyo huru kutoka kwa Ukraine. Kiongozi aliyewekwa na Urusi katika jimbo la Luhansk alikuwa tayari amekwisha zungumza kuhusu kuitishia kura ya maoni katika siku chache zijazo na hata kutumia kura kubandika katika eneo la kivita. Hali ni mbaya sana katika Luhansk. Ingawa viongozi wanaotaka kujitenga wamevishutumu vikosi vya Ukraine kwa kufyatua makombora kwenye nyumba za raia. Maisha ni amani zaidi kuliko eneo hilo. Maafisa wa utawala katika Donetsk wanasema raia 72 wameuawa tangu katikati ya mwezi Februari. Mwanamke katika Luhansk aliambia BBC kuwa amekuwa akiona magari mengi ya majeshi ya Urusi katika mji huo. Sasa anaishi katika hali ya hofu sana na wasiwasi kubwa. Ninaogopa sana na inatisha sana, alisema hayo. Je, vikosi vya Ukraine vinaweza kumudu vita hii? Katika mwanzo wa vita, brigadia 10 za vikosi vya pamoja UNF mashariki kulikuwa na jeshi bora la kuwakufunza wanajeshi wa Ukraine. Hatujui vikosi vya Ukraine ni imara kiasi gani kwa sasa, Evans alisema hayo. Baada ya zaidi ya wiki 5, mapigano na vikosi vya Urusi vimekuwa vikipatwa na idadi kubwa ya majeruhi na wamekuwa katika hali ngumu sana ya chini zaidi. Wanajumuisha wanaume kutoka maeneo wanaotaka kujitenga na wanaume kutoka katika jeshi zima la Warusi. Hata hivyo, wamechukua udhibiti wa sehemu kubwa ya kusini mashariki na tumaini la kudhibiti eneo lolote la mwambao kutoka Crimea hadi kwenye mpaka wa Urusi. Lengo kuu la wa Ukraine ni kusababisha majeruhi wengi zaidi iwezekanavyo upande wa Warusi. Wanatumia mikakati, alisema Conrad Muzika. Mwanamke aliyeitwa Nikita ambaye alifanikiwa kutoroka mabomu ya Warusi ya Mariupol anasema anaamini jeshi la Ukraine litaweza kujibu mapigano. Siku moja watachukua tena miji yetu na bataliani Azov haitaachilia Mariupol, aliambia BBC. Kwa habari ya Donbass na habari zote ambazo zinaendelea katika vita hii ya Ukraine na Urusi, basi usiache kubonyeza alama ya subscribe, pia like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.